Nikusomee maandiko kadha wa kadha ili baadaye niwe na uwezo wa kwenda kwa uhuru. Unakumbuka ilikuwa haiwezekani kabisa kumuua Yesu mpaka fursa ilipopatikana. Kwenye kitabu cha Marko sura ya 14 na mstari wa 10 hadi wa 11. Anasema Judas Iscariot, one of the 12, went to the chief priests to betray Jesus to them. They were delighted to hear this and promised to give him money. Then they were watching for an opportunity to seize Jesus. They were watching for an opportunity. Utaona ile Luka sura ya 26 na mstari 22 mstari wa 6. Anasema they consisted and watched an opportunity to seize Jesus. Wanaangalia fursa ya kumkamata Yesu. Mara nyingi kwenye maisha Mungu akitaka kumbariki mtu kwa kuinua, kila mtu ndani yake ana asili ya utajiri. Narudia tena, kila mtu ndani yake ana asili ya utajiri. Uwe umesoma au haujasoma, ndani yako kuna asili. Lakini ile asili ya kufanikiwa au ya utajiri imeungana na fursa. Kuna siku Mungu atafungua fursa uende mahali. Narudia tena, kuna siku Mungu atafungua fursa uende mahali. Ukifika pale, kinachofanya kazi ni kipawa, sio fursa tena. Ukifika pale, fursa imefunguka. Kwa mfano, umekaribishwa kwenda kuimba. Unapofika pale, kinachofanya kazi ni kile kipawa, sio fursa tena. Kile kipawa kikifanya kazi vizuri, wanakukaribisha. Nilipokuwa Marekani mwaka jana, tukiwa na Dr. Lingo pamoja na Frederick Fuss na Freeman, tukahubiri karibu kila mji wa Japan, mikutano 40 na kitu ndani ya mwezi mmoja. Tulipomaliza mkutano wa Japan, tukaenda Marekani, tukahubiri sehemu tofauti tofauti. Lakini wa Marekani wakanishangaa, unatokea Japan? Japani, Wakristo Japani asilimia chini ya 1. Inakuwaje unakuwa na mikutano mikubwa Japani? Nikamwambia kuna fursa ilifunguka ikanipeleka Japan. Mungu huwa anawapa watu fursa. Mwaka mmoja kuna mikutano ya Wakristo inaitwa Edinburgh Meetings. Edinburgh Meetings ni kwamba wale magwiji wa Ukristo duniani, Wakatoliki, Walutheri, Waprotestant wanakuja pamoja. Wale malecturers wa Ukristo duniani huwa wanakuja pamoja kila baada ya miaka 5. Maprofesa wa theolojia na wengine wanakusanyika pamoja kufanya assessment ya Ukristo umefikia wapi duniani. Unarudi nyuma au unakwenda mbele. Mwaka mmoja walikuwa wanafanyia Tokyo. Mimi sikuwa na awareness kwamba kuna mkutano wa namna hiyo unafanyika. Wamekusanyika maprofesa wa Kimarekani, Waingereza, kutoka duniani kote, wale magwiji wa theology. Lakini kipindi hicho wanakitumia kuwa na mikutano mikubwa pia kwenye nchi husika, conference kubwa za maelfu ya watu. Na wanakaribisha mtu mmoja mmoja kutoka kila bara. Mtu mmoja mmoja. Sasa mimi nilishangaa, si bahati ikatokea nini? Akatokea mtu mmoja anayenijua. Mimi nikakaribishwa kwenda kuwa msemaji au mwalimu au mhubiri au mzungumzaji kwa ajili ya bara la Afrika. Nilishangaa kweli. Nilishangaa kweli. Sasa opportunity imefunguka, nitapewa uwanja ni mimi sasa. Kama sitatumia kipawa sawa sawa, mlango utafunga. Nikitumia kipawa sawa sawa, mlango utafunguka. Nikiingia ndani nahitaji tena tabia ili niendelee kukaa ndani. Unanielewa eh? Kwa hiyo mlango ukifunguka, tumia kipawa. Kipawa kikionekana kipo, tabia. Ukiwa na tabia ambayo unatoka tena. Ndio wale watu ambao unaona nili alikuwa ananikubali kweli, sijui kilifanyika nini tu. Yaani mimi na yule kaka tulikuwa tunapembana, mchungaji hata sijui. Tabia. Tabia. Tukaenda Tokyo. Tukaenda na Grace mke wangu. Tulipofika tumeshuka airport, tulikuwa tunashuka leo, kesho mimi na lecture yangu. Watu wamekusanyika kwenye stadium zaidi ya 6,000 7,000 wa Japan.
Na magwiji wa theology mamia kutoka nchi zote duniani. Sasa mimi niliposhushwa pale airport jioni hiyo, kuna mwenzangu kutoka Marekani, profesa anafundisha. Nikasema na mimi kwa sababu mimi nafundisha kesho, na mimi wacha na mimi nikasikilize nione atmosphere ikoje ili kesho nijue nipange nini. Nilifanya kosa kubwa mno. Nikamwambia Grace twende. Waliponishusha wakanipeleka hotel. Halafu baadaye kutokea hotel nikawatoroka, nikamwambia niacheni. Halafu tukaenda na Grace, tukaenda na siku kaa kwa audience nyuma, kana kwamba na sisi ni wasikilizaji. Tukasikia kule watu wanaoshusha material ya theology. Niliposikia mimi nikasema kesho nitaongea nini? Na wakasema mle ndani wakati wanafundisha, profesa mmoja wa Kijapani akasema kesho kuna mtu kutoka Afrika, Tanzania anaitwa fulani, akanitaja mimi niko pale. Alafu yule bwana aliyefundisha amefundisha kweli kweli, profesa kutoka Marekani, yani kweli kweli. Kichwa kikauma kwa sababu naona CNA. Kesho mimi nitawaambia nini watu hao? Nimefanya kosa kuja kusikiliza, najisikia niko defeated. Nimeshindwa kabla ya kuanza. Nawaza jioni mkutano umeisha kama saa 1 hivi, narudi nyumbani, siwezi kulala hotelini. Naambia mke wangu, kwa jina la Yesu napanda ndege narudi nyumbani. Sitanii. Grace ananishika, rudi hapa wewe ni mhubiri. Nasema haiwezekani, siwezi kulala. Nawaza nini? Opportunity imefunguka ya kusema na watu. Tatizo sasa the material. Sometimes una kipaji lakini hujui una kipaji. Na nielewa eh? Kuna watu wana kipaji lakini hajui ana kipaji. Mimi nilikuwa na kitu lakini sijui nina kitu. Ndio maana watu wenye kitu ni vizuri kuambia una kitu ili wasije wakakata tamaa, kumbe kitu anacho. Narudia, kuna watu ana kipaji, ana kipawa lakini yeye mwenyewe hajajua. Sikulala. Ndio usiku peke yake ambaye nikatoka mimi mwenyewe saa 6 kusaka kwenye pharmacy za Kijapani nipate dawa ya kulala. Piriton, siwezi kulala. Kichwa kinazunguka tu. Kila nikipanga ujumbe unasambaratika. Nikipanga huu unatoweka tena. Nikipanga huu unatoweka tena. Nikipanda huu unatoweka tena. Nawaza jamani, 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 fursa imefunguka. Lakini sasa nimechanganyikiwa. Nataka nikwambie jambo moja. Kwenye maisha kila mtu, nasema kila mtu utapewa fursa na Mungu. Ama fursa ya kumjua mtu fulani. Siku ukikaribishwa kwenda mahali fursa imefunguka, jiandae. Jiandae vizuri, jiweke vizuri. Ruhusu kipawa kilicho ndani yao kifanye kazi. Usitafute vitu vingine, jitafakari wewe ni mzuri kwenye eneo gani. Kila mtu ni mzuri kwenye eneo fulani. Narudia tena, kila mtu ni mzuri kwenye eneo fulani. Ndio sababu mtu kaka anayetaka kuoa anamwangalia dada, anasema huyu nampenda sana, ni mzuri kuliko watu wote. Lakini sisi tukimwangalia tunasema hamna, si kweli. Alafu mwingine anasema huyu hapa nataka kumchumbia, ni mzuri kuliko wote. Wengine wanasema ha, wapi? Maana yake kila mtu ni mzuri kwenye eneo fulani la maisha. Hakuna mtu mbaya. Narudia tena, kila mtu ni mzuri kwenye eneo fulani la maisha, ila yeye anaweza kuwa hajui. Usiku ule ikafika saa 11 sijalala. Kesho yake mchana silali. Nikaenda kupima pressure. Sikutanii kwenda kupima pressure yani. Napima pressure iko juu. Nawaza itakuwaje. Kwanza nimejaribu kumtoroka Grace nirudi nyumbani. Kila nikitoka pharmacy anasema twende wote. Naambia si ukae ndani, twende wote tukafanye nini bwana? Mbona tunafuatana fana si ukae? Anasema hakuna kitu kama hicho, twende wote. Anajua nina hela Nitakata tiketi narudi nyumbani. Nakimbia fursa. Kuna fursa zingine zinatisha. Yaani fursa yenyewe inafanya nini? Inatisha. Unashangaa kamlango kanafunguka, unaanza kusema hivi ni mimi huyu kweli ni mimi? Ni wewe. Kuna kitu kiko ndani yako kinafanya wakuite wewe. Fursa inafunguka, unaambiwa rais anakuita. Anataka kwenda kuongea nao masuala fulani. Hiyo fursa imefunguka. Sasa wewe unapoenda kuongea naye jiandae. Sio unakwenda tu, fursa imefunguka, unakwenda tu, nitakwenda nikamsikiliza yeye. Jua eneo lako la kipaji. Kikoroge kipaji chako. Kama ni kuimba fanya mazoezi. Kama ni kuomba fanya mazoezi. Kama ni mchumi fanya mazoezi ya madesa ya uchumi. Opportunity imefunguka. Ilipofika saa 10 jioni, siku inayofuata bado nahangaika. Nikawa kitandani nimelala, sio kulala ile kuegama tu. Nikasikia sauti ya Mungu. Hapa ndipo nilipogundua hili andiko. Linasema sio wenye mbio washindao katika michezo, wala sio wenye hekima wapatao chakula, lakini wakati na bahati huwapata wote. Asema Mungu amefungua fursa kwa ajili yako, ingia hapa. Naota. Nilipoamka nikanena kwa lugha kama masaa 4. Nilipomaliza kunena kwa lugha, sasa yule mtu wangu wa ndani akaamka sasa. Yaani yule mtu wangu wa ndani akaamka sasa. Nikasema leo hapa uwe profesa, uwe dokta, uwe nani, na kuchana vipande vipande. Nikamwambia Grace, sasa leo siangalii profesa wala mtume wala nabii, siangalii umetoka Australia au New Zealand, nasimama kwenye nafasi yangu ya saa ya ufufuo na uzima. Nikamwambia Grace, lecture yangu ya leo kwa maprofesa wale ni evidence 12 kwamba wafu wanafufuka. Na wakiniletea mfu pale na mnyanyua na wathibitisha wafu wanafufuka. Alafu tuangalie sasa theolojia na nguvu za Mungu, profesa na nguvu za Mungu, nani katangulia? Nathibitisha. Unaona sasa fursa imefunguka, lakini kipawa nilichonacho nataka nashindwa kukiachia nafasi. Kila mtu ana kipaji. Narudia tena, kila mtu ana kipaji. Kila mtu ana kipaji. Ziangalie fursa. Jioni ikafika, naingia kwenye mkutano. Ukumbi umepaki mpaka pale. Kwa sababu watu wameelezea kwamba anayefundisha leo kwenye huduma yake wafu wamefufuka. Wazungu wanasema wafu wamefufuka. Wafu wanafufuka. Ukumbi umepaki juu watu mpaka nje. Alafu kuna watu ambao wapo wanasubiri pale. Nilipoingia nikasema mimi sina maneno. Nikasema kwanza kabla sijahubiri, kama kuna mtu aliyekufa au kuna mtu anamjua, amlashe haraka haraka kabla nitakuwa na masaa 3 hapa. Kama kuna mtu amekufa leta hapa. Leta hapa. Watu wote wanakodoa macho, amesemaje? Amesemaje? Sema kama mtu amekufa leta hapa. Nikaanza evidence au shahidi 12 kwenye Biblia kwamba wafu wanafufuka. Rahisi. Nikaanza namba 1, Elisha alifufua mtoto. Namba 2, Elia alifufua mtoto. Namba 3, mifupa ya Elisha ikafufua mtu. Namba 4, Yesu akamfufua Lazaro. Namba 5, Yesu akamfufua binti Yairo. Namba 6, Yesu akamfufua kijana kwenye lango la Naini. Namba 7, Petro akamfufua Dorcas. Namba 8, Paulo akamfufua Eutychus. Namba 9, nikamwambia Yesu alipokufa msalabani makaburi yakafunguka. Na namba 10, Yesu anasema kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 8, anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, mmepewa bure, toeni bure. Kama aliyekufa hapa. Nikawauliza kama wafu wanafufuka, aliye kwenye wheelchair leo utakimbia mwenyewe. Jengo likachemka. Wajapani wanatoa macho kama wamelogwa. Waliokuwa kwenye wheelchair nikawaambia, nimewaambia wafu wanafufuka. Walio kwenye wheelchair na waamuru kwa jina la Yesu, amka! Walikuwa wanaamka wenyewe wanakimbia, kila mtu anakimbia kivyake. Wengine wamelala chini wanaamka wanakimbia, kila mtu kivyake. Maana yake nini? Maana yake ni saa ya kipawa. Unaelewa ni saa ya nini? Ya kipawa. Baada ya neno hilo Habari zake zikaenea Japani yote na nchi za pembezoni, na kila Mjapani akawa anataka kumuona. Baada ya hapo mkutano umekwisha papa. Sasa mimi pale natafutwa na watu, wengine wamebeba mabegi ya hela, wengine wana funguo za magari, wengine wanataka tuje nyumbani kwako, nakaa wapi? Aliyekuwa mwoga jana, kipawa kimefunguka, leo ni simba anakimbia watu. Usiogope. Opportunity ikifunguka mahali, usijiangalie unaweza au huwezi. Go! God has an opportunity for your life. Do not give up. Hallelujah. Mwambie mwenzako una kipawa. You have something that God has already given you, which is never acquired from your academic breakthrough. Una kitu umepewa na Mungu ambacho shule haiwezi kukupa. Umeisha mkutano ule, Japani nzima kila mahali natakiwa kufanya mkutano. Miaka 10 naye iliyopita nimehubiri sasa kila mji wa Japani, kila tarafa, kila mahali Japani. Kwa nini? Opportunity kwenye maisha, Mungu akitaka kukuinua ni opportunity. Tajiri na maskini, maskini ni idadi ya fursa zilizopotezwa na tajiri ni idadi ya fursa alizozitumia. Sasa fursa inaweza kuwa ni kufahamiana na mtu. Shike mkono mwenzako, mwambie Mungu huinua watu kupitia watu. Mwambie Mungu huinua watu kupitia watu. Ukisikia fulani amepata promotion, kuna mtu aliyempromote. Ukisikia tu fulani amepata promotion, ameteuliwa kuwa mkurugenzi, kuna mtu aliyemteua. Ukisikia fulani amepata kazi mahali, kuna mtu aliye play role. Ukisikia fulani amepata nafasi ya kwenda Uingereza, kuna mtu aliye play role. Ukisikia fulani amepata scholarship kwenda Scotland, kuna mtu hapo. Mungu huwa anatumia watu kumpeleka mtu mahali. Kipawa chako kinaonekana, fursa, kipawa chako kikionekana, Mungu anafungua fursa ya kuonyesha kipawa. Kabisa kabisa. Fursa, hapa kuna watu ambao ukiwapa kuhubiri ni hatari, ila fursa haijawahi kufunguka. Au fursa ilifunguka alafu kaogopa au kaitumia vibaya. Utaona baadaye fursa imefunguka, nafundisha. Kufundisha pale milango yote ikafungua, kwa sababu wale watu waliokuwepo kwenye mkutano walikuwepo kutoka duniani kote. Matokeo yake nimekwenda zaidi ya nchi 58 duniani. Hizo unatoa za Afrika, unatoa Kenya, unatoa Uganda, unatoa Burundi, unatoa hizo. Kwa nini? Kwa sababu milango ilifunguka. Kwa hiyo Mungu akitaka kumuinua mtu, cha kwanza ni fursa. Hebu sema fursa. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Na kanuni ya fursa ni hii. Namba 1, watendee watu kana kwamba utawahitaji kesho. Kanuni ya kwanza ya fursa ni kwamba watendee watu kana kwamba utawahitaji kesho. Kila unayemwona mtendee kana kwamba utamhitaji kesho. Kila mtu. Huwezi kujua muujiza wako umefichwa ndani ya nani. Narudia tena. You never know. Yaani ile njia yako ya kuinuka nani anayo? Anaweza kuwa nayo mtu ambaye unamchukia chukia. Huyo ndiye atakayetumiwa na Mungu kukupeleka juu.